Na wasomi wa vyuo vikuu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niliwaambia haya, tusikubaliane yanayoendelea yanayopelekea kwenda kuvuruga amani ya nchi. Tutakuja kujuta Watanzania. Hii nchi toka huko ilipoanza, wenzetu wazee wetu walipoanza kujenga misingi, baadaye wakaruhusu uwepo wa vyama vya siasa, tumeendelea vizuri. Lakini chaguzi hizi mbili tatu nne hizi kuu, hizi chaguzi kuu 2020 na ile 15, kumekuwa na mambo yanajitokeza tokeza sana ambayo hayaonyeshi dalili ya kubaki kuwa salama Tanzania. Ni muhimu tukawa makini sana.
Tanzania nchi yangu, mama oh,
Jamhuri ya Ujamaa
Tanzania, oh Tanzania, Tanzania nchi yangu, Tanzania nchi yangu, mama oh, Tanzania, oh Tanzania, Tanzania nchi yangu.
sasa tuwe mstari wa mbele kukemea haya.
Ni jukumu la Watanzania wote kuidumisha amani ya nchi yetu. Hakuna mtu atakayetoka nje atakayekuja kuilinda nchi yetu. Sisi sote tuilinde, sisi sote tuilinde nchi yetu. Watoto wetu wanategemea amani iliyoanzishwa na waasisi wetu. Watoto wetu kwa vizazi vyetu vijavyo. Hebu fikiria amani ikitoweka, mabomu kila kona, risasi zikilindima, nyumba zimebomoka, makazi hakuna tena. Watu maisha gani tutakayoishi? Vita hatujaizoea. Tanzania tumepewa na Mungu, asiwepo mtu wa kutuchanganya kwa uchochezi na kutaka kutuvuruga.